If you recall, mwaka jana nilikupa story kuhusiana na Willy Paul jinsi ambavyo alikirikisha kinomanoma kwenye event ama tamasha la Furaha Festival ambao alifanyika kule mjini Kenya, au sio bwana? Tunaona jinsi ambavyo alikuwa anavutana yeye na Diamond Platnumz, Zuchu, Sallam SK na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii tuliona jinsi ambavyo wakina Mwijaku, wakina Eric Omondi walikuwa wanahusika kwenye kukiamsha kinoma noma. So Eric Omondi na Diamond waliweza kupishana pia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Diamond ni miongoni mwa washikaji wa Eric Omondi, amekuwa anamkubali kazi ambazo anafanya na vitu kama hizo. So Eric aliweza kuongea maneno ambayo yalimkwaza Diamond na kusema kwamba tusipandikiziane chuki wasanii kwa wasanii. So ukidizani kama Eric Omondi amekuja kumwombea msamaha mwanae Willy Paul. Unajua bwana, kuna picha ambazo zimekuwa zinaonyesha Willy Paul na Eric Omondi kwamba wao ni washikaji, no doubt about that, au sio bwana? Wanajuana muda mrefu, ni washikaji, ni mahomi, au sio bwana? So baada ya Willy Paul kugombana na Diamond, Eric Omondi ameamua afunge safari kutoka zao kule Kenya kuja Tanzania kuweza kumwombea msamaha kwa Diamond Platnumz. So ni kama mwaka mpya, mambo mapya hivi, na kimtindo kama Eric Omondi ameweza kuona kwamba mwanae Willy Paul haiwezi vita na mkali Diamond Platnumz, the number one himself, au sio bwana? So hizo ni video ambazo zinamuonesha Eric Omondi amewasili tayari, na moja kati ya kitu ambacho tunatarajia ni kwamba Eric Omondi kwenda kuyamaliza na Diamond Platnumz kwa ajili ya mshikaji wake Willy Paul. Hebu niambie unaonaje swala hili la Eric Omondi kutoka Kenya kuja Tanzania kumwombea msamaha mwanae Willy Paul? Ni kiki ama ni kweli ana nia ya kumaliza swala hili? Wapo ambao anasema kwamba anatafuta speed ya kupush tukio lake ama event lake ambayo anaenda kulifanya mwezi wa pili kule Kenya. Yani Eric Omondi ana event ambayo anaifanya mwezi wa pili, so kuja kwake ku Tanzania ni ku grab attention kwa Watanzania ili tukio lake liweze kwenda viral kinoma noma. Nataka nisikie mtazamo wako, unaonaje swala hili kwamba kweli ni kiki ama kuweka sawa wanaume kama wanaume? Naitwa you already know. Until next time, bye bye. Isn't it?